Nichukue fursa hii kuwapongeza wale ambao wamevuka kutoka kwenye chujio kwenye ngazi zote za vikao vya mkoa na hatimaye vikao vya taifa. Haikuwa jambo rahisi, lakini leo tumekuja kuomba ridhaa mbele ya wajumbe hawa. Mimi kama msimamizi mkuu niwaombe fanye kazi inayotakiwa kwa maslahi mapana ya chama chetu, ili kazi yetu iwe rahisi ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Lakini sisi kama jumuiya ya kina mama ni jeshi kubwa, ili chama chetu kwenye huu mkoa, kazi ya katibu wetu iwe rahisi na makatibu wetu kwenye wilaya, kazi ya kuitetea serikali na chama chetu iwe kazi rahisi. Tukipotezana hapa, mkiharibu leo, majuto yetu ni ya miaka 5. Uchaguzi huu kila mtu moyo wake anaujua ulipoelekea, lakini tunaomba matakwa yako na mipango yote, acha Bwana afanye kazi yake. Tumruhusu Mungu ategue mipango yetu, mipango yake itawale zaidi, ili tupate viongozi wazuri. Kwenye hichi chama hakuna mtu mbaya, isipokuwa hii ni riadha. Kwenye mbio, hata pua ikiwa imetangulia mbele, wewe ni mshindi. Kwa hiyo ni waombe, na tunaenda kuchaguana. Kuna fukuto fukuto. Kama kuna mtu ana fukuto atulie, tufanye uchaguzi, kina mama wafanye kazi zao. Kwenye huu uchaguzi tuko peke yetu kina mama na vijana wetu wanaotusaidia kwenye shughuli hizi za kila siku, na ni vijana wa CCM watiifu. Kwa hiyo ni waombe, na hata baada ya uchaguzi isitokee tafarani ya watu kuonyeshiana vidole. CCM ni chama tawala, haijawahi kukosa viongozi. Unaweza ukakosa nafasi leo, lakini ukashangaa kesho wewe uko kwenye eneo lingine. Na bahati mbaya kwenye hii serikali ya CCM na kwenye hii CCM hakuna anayejua cheo chake kiko ni nani. Wote hapa sisi ni viongozi. Hata wanachama walioko kwenye matawi yetu ni viongozi. Kwa hiyo kila mwana CCM mwenye kadi ya CCM ni kiongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi.